Kwa habari za kuaminika pindi tu zinapochipuka kutoka pembe zote za taifa la Kenya na kimataifa kwa jumla, bila kusahau uhondo wa spoti. Tegea 001 FM Uketo Mwambao.
Natumai mzima popote pale ulipo, hujambo na karibu kwa taarifa zetu. Andamana nami hadi timu ya tamati mwa taarifa hizi. Jina langu ni Nixon Kusema. Watu wengine 113 wamethibitishwa kupona kutokana na maambukizi ya virusi vya korona, huku 544 wakipatikana na virusi hivyo baada ya sampuli 5259 kufanyiwa vipimo chini ya saa 24 zilizopita. Watu 12 wameaga dunia kutokana na maambukizi ya ugonjwa wa korona. Huenda kituo cha dharura cha matibabu ya ugonjwa wa COVID-19 cha chuo cha kiufundi cha Mombasa TUM kikahamishwa au kufungwa, ikiwa ni miongoni mwa matayarisho yanayochukuliwa na chuo hicho kufungua operesheni zake endapo Wizara ya Elimu haitabadili msimamo wake wa kufungua vyuo vikuu na vya kiufundi mwezi Septemba. Mwanahabari wetu Nyota Suleiman na habari kamili.
Huenda kituo cha dharura cha matibabu ya ugonjwa wa COVID-19 cha chuo cha kiufundi cha Mombasa TUM kikahamishwa au kufungwa ikiwa ni njia mojawapo ya maandalizi yanayofanywa na chuo hicho endapo Wizara ya Elimu itaendelea na pendekezo lake la hapo awali la kutaka kufungua vyuo vya ufundi mwezi Septemba, wakisema kuwa vyuo hivyo vina uwezo wa kutimiza masharti ya Wizara ya Afya katika kupambana na virusi vya korona. Kituo cha TUM kilikuwa na jumla ya vitanda 300. Kituo hicho kilitengenezwa na serikali ya kaunti ya Mombasa kama mojawapo ya mbinu ya kupambana na virusi hivi katika kaunti hiyo. Naibu Chansela chuo hicho Profesa Leila Abubakar amesema kuwa mipango ya kukifungua chuo hicho imepiga hatua, huku akithibitisha kuwa serikali ya kaunti ya Mombasa inatarajiwa kukifunga kituo hicho wakati wowote kuanzia sasa. Aidha, Profesa Leila amedokeza kuwa ili kudhibiti msambao wa maambukizi wa virusi vya korona miongoni mwa wanafunzi, ni wanafunzi wa mwaka wa 4 pekee watakaoruhusiwa kuripoti wa kwanza chuoni humo kwa ajili ya kufanya mitihani yao ya mwisho. Kufungwa kwa kituo hicho ni pigo kubwa kwa serikali ya kaunti ya Mombasa, kwani hospitali nyingi katika kaunti hiyo zinashuhudia idadi kubwa ya wagonjwa wa COVID-19. Ikumbuke kuwa mwezi Machi serikali ilifunga taasisi zote za elimu nchini na kuagiza wanafunzi kusalia majumbani baada ya kisa cha kwanza cha ugonjwa wa korona kuripotiwa. Nikiripotia 001 FM, jina langu ni Nyota Suleiman.
Baadhi ya wawakilishi wadi katika bunge la kaunti ya Kilifi wamesema watapinga mapendekezo kuhusu mfumo wa ugavi wa mapato unaolenga kupunguza mgao wa fedha katika baadhi ya kaunti. Brenda Neema anaangazia taarifa hiyo.
Baadhi ya wawakilishi wa wadi katika bunge la kaunti ya Kilifi wamesema watapinga pendekezo kuhusu mfumo mpya wa ugavi wa mapato unaolenga kupunguza mgao wa fedha katika baadhi ya kaunti. Kiongozi wa wengi katika bunge hilo Adamson Mwathethe, ambaye pia ni mwakilishi wa wadi ya Shela, amesema anahofia huenda mfumo huo na malengo fiche na ya kibinafsi. Naye mwakilishi wa wadi ya Sabaki Edward Dele amesema mfumo huo utaathiri pakubwa miradi ya maendeleo, akipendekeza kuongezwa kwa mgao wa fedha katika kila kaunti badala ya kuzipunguza. Nikiripoti 001 FM kutoka kaunti ya Kilifi, jina langu ni Brenda Neema.
Huku waumini wa Kiislamu wakijitayarisha kuadhimisha sherehe za Eid al-Adha, wametakiwa kufuata masharti yaliyowekwa na Wizara ya Afya. Salmin Said anaangazia taarifa hiyo.
Waislamu kote ulimwenguni wakitarajiwa kusherehekea sherehe ya Eid al-Adha siku ya Ijumaa tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka 2020. Katibu katika Wizara ya Afya kaunti ya Mombasa Aisha Abubakar amewaonya waumini dhidi ya kuswali uwanjani. Kulingana na taarifa yake, amesema ya kuwa hakuna atakayeruhusiwa kuswali uwanjani. Hii ni kutokana na mkurupuko wa virusi vya korona. Amewataka waumini kufuata sheria na masharti zilizowekwa na Wizara ya Afya. Waumini wataruhusiwa kuswali misikitini ila kwa masharti. Waumini watakaoswali misikitini wasizidi idadi ya watu 100 kama ilivyokisiwa na Wizara ya Afya hapo awali. Haya yanajiri huku Waziri Matiang'i akitangaza Ijumaa ya tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka 2020 kuwa siku kuu. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Mombasa, eneo bunge la Mvita, nite Salmin Said.
Sasa tuelekee michezoni na Edmond Mwadime.
Uhali gani mwanaspoti, na karibu katika taarifa zetu za michezo hapa 001 Viwanjani. Kumbuka uko nami hapa ni Tebeki Mfumaji Edmund Mwadime. Mkutano ambao ulikuwa umeratibiwa ili kutoa mwelekeo zaidi iwapo mashindano ya London Marathon yatafanyika mwaka huu umeahirishwa hadi Agosti tarehe 7. Katika barua ya washikadau mbalimbali ya wakurugenzi wa mashindano hayo, Paul Kargete amesema kwamba wahitaji muda zaidi kufanya mazungumzo na kutoa mwelekeo zaidi iwapo mashindano hayo yataandaliwa mwaka huu au la. Mashindano hayo yalikuwa yamepaniwa kuanza Aprili tarehe 26 mwaka huu kabla ya kuahirishwa na hadi Oktoba tarehe 4 baada ya mchezo kusitishwa kutokana na virusi vya korona. Na kwingineko ni kwamba Spika wa bunge la Seneti Ken Lusaka amemtaka gavana wa kaunti ya Bungoma Wycliffe Wangamati kukamilisha ujenzi wa uwanja wa zoezi wanariadha katika kijiji cha Chemge katika eneo bunge la Mlima Elgon. Amesema pia serikali ya kaunti hiyo inajikokota kukamilisha ujenzi huo ambao ulianzishwa mwaka 2014 na kuigharimu serikali ya kaunti shilingi milioni 300. Aidha, amemshauri gavana Wangamati kukamilisha uwanja huo ili kuwasaidia vijana katika eneo hilo ili kukamilisha talanta na vile vile kuanzisha kushiriki mashindano ya kimataifa. Na katika mpira wa soka ni kwamba kocha wa klabu ya Bandari kwa wachezaji chipukizi Swale Abdalla amewataka washikadau mbalimbali wa soka nchini kushirikiana ili kuanzisha ligi ya wachezaji chipukizi katika harakati za kuimarisha talanta za wachezaji chipukizi ambao itairisha ligi ya EPL na kuwasaidia vilabu kuwasajili wachezaji kwa bei nafuu. Na kimataifa ni kwamba mchezaji wa klabu ya Leicester City James Maddison ametia saini kandarasi mpya katika klabu hiyo ambapo atasalia katika uwanja wa King Power hadi mwaka 2024. Maddison ambaye alikuwa amesakwa na Manchester United sasa ameingia katika orodha ya kupokea donge nono katika uwanja huo wa King Power pamoja na mchezaji Mevadi. Meneja wa Manchester United Ole Gunnar Solskjaer kwa mara nyingine ameanza mikakati ya kumnasa mchezaji wa Dortmund Jadon Sancho. United imesema iko tayari kutoa kima cha pauni shilingi milioni 80 ili kumnasa huduma za mchezaji huyo. Na msikilizaji, nitakomea hapo kwa sasa katika habari za michezo hapa 001 Viwanjani. Kumbuka umekuwa nami ni Tebeki Mfumaji Edmund Mwadime. Hadi hapo kesho, alamsiki.
Kufika hapo natia kikomo na kutamatisha taarifa hizi siku ya leo. Usikose kujiunga nasi hapo kesho kwa taarifa nyingi zaidi, ila kumbuka unaweza kufuatilia haya na mengine mengi kupitia kwenye ukurasa wetu wa Facebook @001FM, vilevile kupitia kwenye mtandao wetu wa YouTube @001FM. Kutoka kwangu sina la ziada na kutakia wakati mema hadi hapo kesho. Jina langu ni Nixon Kusema.
Je, wewe ni mfanyabiashara na ungependa tunadi bidhaa zako? 001 FM inakupatia fursa ya kutangaza biashara yako na kuwafikia wateja wako kote nchini. Wasiliana na kitengo chetu cha mauzo kwa nambari 0738464650 au 0790309962 au 0712358289.